Mamkwe wake huyo ana vituko
Mm.
Mtarajiwa.
vyake, ye hakukata tamaa kumkatia tamaa yule binti aliyempenda.
Amekaza kweli kweli.
Binti, maana binti si ndo anaitwa Kumbena au?
Eh, Kumbena yule mama Kumbena.
Binti jina lake Kumbena, tafsiri yake mwenzako hata hatujui. Ehe, kwa hiyo ni msifu kijana kwa moyo wa ujasiri, moyo wa kujitosa, moyo wa uthubutu.
Eh. Akasema liwalo na liwe.
Na liwe mimi huyu binti lazima nimchumbie kwa sababu nimempenda, na hiyo spirit ndo tunataka iwe kwenye isambae kwa vijana wa taifa hili la Tanzania, to fight for you, for what you want.
Nimempenda kwa kweli.
Awe mwanamke uliyempenda.
Umeona eh? Awe mwanaume.
Sasa mwanamume ata fight for mwanaume mwenzie kwa ajili ya nini?
Hata wewe hapana, yani wewe kama ni mwanamume sawa, amempenda msichana ehe, ama pia mimi nimempenda mwanaume ehe.
Samani Asha. Sasa mvulana good.
Kuna vitu lazima nipane, sema bwana, huyu ndo future husband, lazima nikaze.
Sasa ndo kama ndo future husband hakutaki.
Sasa kwa mwanamke ni tofauti kidogo.
Tunaongelea kwani kwa mama Kumbena ilikuwaje? Si mama mkwe ndo shida?
Ehe.
Eh.
Good.
Mhm.
Sawa, nimekuelewa kwa minajili hiyo.
Mm. Yes.
Kwa hiyo
Yani nyote lenu moja.
Eh.
nimpe kongole.
Ila mama ndo analeta tafrani.
Good.
Ehe.
Nimpe kongole huyu mwanaume.
Mm.
Kwa sababu bwana asikwambie mtu.
Naam.
Ijapo tunasema zamani tulikuwa tunachaguliwa wapenzi na wazazi wetu.
Mm.
Ila kwa sasa kurudi kwenye hizo zama inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wakati huwa haurudi nyuma, isipokuwa wewe binti unapopata mpenzi au wewe kijana wa kiume unapopata mpenzi ambaye unaona kabisa hapa huyu nitajenga future yangu naye, jaribu sasa kupita mule mule, si umejichagulia mwenyewe, lakini sasa jiridhishe, usikurupuke tu kwenda kumvuta ukamleta nyumbani kabla hata kuchunguza familia.
Ni kweli. Mhm.
Huyu binti anatokea ukoo gani, ukoo wa wachawi, ukoo wa wasomi, ukoo wa matajiri, au
Mwenzangu.
Wavivu.
ukoo wa wavivu, au ukoo wa namna gani?
Shogangu, ngoja nikupe kisa. Kuna kijana ambaye yeye kuna binti alimpenda, tena walikuwa wanaishi tuseme kitongoji kimoja, alimpenda. Na kuna watu wakamwambia hivi hivi hivi, unajua historia yao msichana vizuri?
Ehe.
Huyu bwana kwao ni wale mama, yani wakwao wanapaa usiku vizuri tu.
Wachawi.
Exactly, wachawi kabisa.
Ehe. Ehe.
Yule akasema maneno hakutaka kuchunguza na hisi kwao, akajua ni maneno tu ya watu,
Hakutaka kusikia.
Wanataka kumzibia riziki.
akamoa kweli akaoa yule binti, lakini haikuwa ndoa, rafiki yangu. Hivi unajua kuna visanga aviishi aviishi.
Hatari.
Dada akaanza kuumwa kila siku, anaumwa, anaenda hospitalini, ugonjwa wenyewe haueleweki. Yani anapata tu ile period kila mara mara, wakapangiwa operation, operation yenyewe haifanyiki.
Ndio.
Yani kuna visa vinatokea mpaka daktari akasema jamani, hapa kuna nini?
Sasa mwisho wa siku ilikuwaje?
Mwisho wa siku rafiki yangu akaanza kuuza na jamaa alipewa kiwanja akauza, akawa anauza vitu vyake mradi kwa kutibu tu ule ugonjwa ambao hauishi.
Kwa hiyo umaskini ukabisha hodi mlangoni.
Exactly. Kuna kipindi sasa mama mkwe sasa ndo ambaye ndo kazi yake hiyo, ndo bingwa wa kupaa, akamfuata yule kijana, yani kama vile Mungu tu alitaka kumuumbua, akamfuata yule kijana akamwambia, mwanangu, mimi najua kuna matatizo kwenu, tena mengine ambayo ni ya ndani ambayo hujawahi kuniambia. Basi sasa ngoja nikwambie. Akamwambia matatizo yote ambayo alikuwa anawakabili. Akamwambia, hayo bwana, huyu binti alikuwa hatakiwi kuolewa.
Asante.
Mhm.
Binti alikuwa hataki
Sasa kwa mama Kumbena hataki kuolewa.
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 Ana kazi zake nyingine.
Jamani, jamani.
Eh,
Sasa kwa mama Kumbena, Mama Kumbena yeye hamchagulii mtoto wake mume.
hapana.
Mama Kumbena anataka kutuletea stori ambazo hata Mwenyezi Mungu hiyo haitaki. Kwa sababu hata ukirejelea kwenye vitabu imeandikwa utawaacha baba na mama, utaambatana na mumeo, utaambatana na mkeo.
Mhm.
Sasa yeye mwenyewe Mama Kumbena, mpaka kuitwa Mama Kumbena ina maana aliwaacha wazazi wake akaenda kuambatana na baba Kumbena.
Ehe. Ndio.
Sasa wewe leo eti unakataa kumuoza binti yako kwa sababu umemzoea. Hivi inaingia akilini?
Hivi kweli jamani?
Yaani umemzoea huyo binti yako kuliko huyo
Hapana.
Jamani.
mumeo ambaye alikupatia huyo mtoto?
Jamani, kwanza hapo kwenye jamii tutaanza kuweka na vimaswali.
Kwamba yema, sijui unanielewa vizuri, umemzoea binti yako kwamba hutaki aolewe.
Mama unasemaje umemzoea binti yako?
Tutarudi katika hiki kisa ambacho amekisema Asha.
Asha amekizungumza.
Huenda ikawa huyu mama Kumbena ana matumizi yake mengine na huyu binti tofauti na hilo neno ambalo ametuambia yeye ametuzoea, kwa sababu ni furaha ya kila mzazi.
Ana lake jambo. Mhm. Ni kweli.
Tena hasa mama akisikia binti yake
Bwana anataka
Anaolewa.
amechumbiwa, watu wanaleta posa pale, wamefuata taratibu, hawajafanya vitu vya kiuni huko uchochoroni.
Mm.
Ghafla akakutana na bwana, kaletewa mjukuu hapo ambaye baba hajamtambua, lakini watu wamefuata taratibu, eti wewe unasema na hiyo ipo, yani ipo.
Mm. Sana yeah.
Sana, sio kidogo, yani ipo sana.
Mwingine anambia mwenzangu, shoga yangu, mwenzangu, Aolewi huyu.
Leo uniache.
Aolewi huyu.
Mtoto wenyewe ndo huyu mmoja tu.
Sasa mimi unaniachana nani?
Siwezi
Eti mtoto mmoja kama roho. Roho hiyo vipi? Roho yako unayo na huyo mtoto naye si yeye yupo. Wewe hutaki wajukuu. Kwa hiyo wapo akina mama, hata kama uko na kwanza wewe unamtumiaje mtoto wako kwenye hayo mambo? Hebu hivi vitu vingine jamani tukumbuke kesho kuna moto.
Kwa kweli.
Wewe unamtumia eti binti yako, wewe unataka kalisio mikoba. Wewe amekwambia ana shida na hiyo mikoba yako.
We pambana tu mwenyewe.
Mikoba yako beba mwenyewe. Ukikosa mtu akumpa utajijua mwenyewe kama utakufa au vipi.
Akaitupe baharini.
Jamani, mama Kumbena message senti. Kwa hiyo wakina mama wote ambao ni wakorofi, mnazuia riziki za mabinti zenu.
Habari ndio hiyo.
Leo lenu hilo limewapata, liwakute.
Rita, naomba kidogo nikumbushe na kitu. Na kuna wababa ambao labda yeye yuko vizuri kifedha. Sawa, hataki binti yake akaolewe na kijana fulani masikini.
Yaani hapo uliposema hivyo na mimi umenikumbusha kitu. Sio hivyo.
Hilo nalo neno. Hiki kikao ni kizito jamani.
Yaani kina mama Kumbena wapo mpaka kina baba Kumbena.
Ndio.
Si unanielewa vizuri? Wapo pia akina baba ambao wana hiyo hiyo tabia. Kwanza ya kuchagulia chagulia sio watoto wao wake na waume.
Ndio.
Au mwingine binti yangu hawezi kuolewa na wewe. Wewe utampa nini?
Kisa anauza machungwa sokoni.
Ndio.
Wewe si una hadhi gani wewe ukamuoe binti yangu?
Very bad spirit.
Ambaye huyo baba pia ukichunguza mpaka hata sasa hivi yo kuvimba labda na hivyo vijimali na hivyo vijumba vyake viwili Dar es Salaam hapa ambavyo amepangisha.
Alianzia huko huko chini.
Alianzia huko huko chini. Leo wewe binti anataka kuolewa, basi leta zile sababu zenye mashiko.
Kweli.
Lakini usilete sababu ambazo yani hata ukikaa chini ukitafakari kwa muda mrefu bado huoni mashiko ya baba kukataa binti yake kuolewa au baba kukataa kijana wake kumuoa binti fulani.
Kijana wake kuoa. Jana kwenye pitapita zangu kwenye mitandao nilikutana na kauli moja hivi ikasema kwamba mabinti sikize tena, alisema Mheshimiwa Kigwangalla, Hamisi Kigwangalla, kama nimelipatia vizuri.
Kigwangalla.
Kigwa.
Kigwa.
Alisema hivi, hii ni kwenu ninyi watoto wa kike.
Nga.
Always usiwe na mtazamo wa kutaka mpenzi mwenye kila kitu kwenye maisha.
Naam.
Uwe na mtazamo wa kumpata mpenzi ambaye atakuwa yuko tayari kujilipua kwa ajili ya kwako wewe.
Umeona eh?
Safi sana.
Ile kauli mimi ilinifikirisha sana.
Ndio. Maana sasa hivi unakuta tunaambia
Maana sasa hivi kizazi hiki cha sasa mtu bila gari unioi.
Nataka unawazimu.
wewe unalo.
Yaani sijui
Huyu
Gari ndo
nini nini nini,
anasema bila gari,
inakuoa.
hauna nyumba unioi.
babake hata hana baiskeli.
Mimi nilivyo mzuri hivi mimi niolewe na wewe.
So
Kumbe unajifanyia wewe mwenyewe, unajifanyia ukumbena sasa. Sio mama wala
Sio
naomba nisome
baba.
mama eh.
SMS chache.
Tuende kwenye message.
Anasema dada zangu wa mjambo hapo mjengoni, wimbo huo unauhalisia katika maisha yetu ya kila siku na ukipendwa pendeka, sio kubagua. Anaitwa Sambo kutoka Mbezi Makabe, anasema tuko pamoja mwanzo mwisho. Huyu hapa Steve wa Arusha anasema wakina mama Kumbena tupo nao katika jamii zetu, kiukweli huwa siamini kama hawataki kuwaoza binti zao eti kisa wamewazoea, wanawahusisha na uchawi kama sio utaira.
Yeah, kabisa. So kidogo.
Huyu hapa yeye anasema vipi? Yeye anasema huko mama Kumbena wamejaa tele, anaitwa Moses Fuvu. Huyu mwingine yeye anaitwa Msumi kutoka Tabata Kimanga, anasema kila mtu ratiba imembana, ukiwa na kiko jamani, huyu naye yani bwana
Sasa anatupeleka kwingine. Sio tunaelekea highway ya Morogoro, sijui katuchepushia wapi jamani.
ye jamani, kwa kweli.
Asanteni sana jamani kwa meseji zenu, endeleeni kutuma. Nambari ya kutuma ni 0683802966.
6 6.
Jamani, kwenye lako hilo sie tena, we are zipping our mouth. Tumemaliza.